Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma pamoja na ROMYJONS.
Allergy the DJ. Official DJ wa Diamond Platnumz.
Hawa watu na nyewe bwana wameweza kushangaa sana bwana kuhusiana na hili penzi ambavyo lilivyo faster.
Rayvanny na Paula.
Rayvanny na Paula.
Yaani Paula sasa hivi nakwambia kichwa kinazidi kujaa tu maji.
Watu wanasema Paula sasa hivi ndo anajiona msichana bora Tanzania.
Kuliko wote. Kwa sababu unajua ameingia kwenye gang ambayo ni kubwa, gang. Yaani unajua WCB ni gang, yaani ni kitu ambacho ni kikubwa. Yaani ukisha baada ya kuingia kwenye ile familia, ile gang, unaona kwa mwanafamilia wa WCB gang. Basi umetoboa maisha. Hapo umetoboa maisha. Kwa Yaani hapo umetoboa sababu ni watu ambao wanakwambia, Diamond anakwambia hivi, angalia hata namba za watu wa Wasafi.
WCB gang.
Angalia namba. Yaani aga Diamond anakimbia kwenye namba. Angalia hata namba za Wasafi. Maana angalia followers Instagram.
Lakini nilimwambia acha upumbavu huo dogo.
Ni Snoop Dogg. Namba sio kitu.
Namba sio kitu.
Ya.
Kwa sababu ipo siku kuna mtu mwingine atapata manamba makubwa Zaidi yako.
Kila mtu anaweza kupata zaidi yako.
Kwa hivi nime drop hapana.
Kwa hiyo namba usilizike kwa na inaonekana labda Diamond na Kamoni kalimwambiaga, mimi ndo na views wengi, mimi ndo na followers wengi, mimi ndo na subscribers wengi.
Usiangalie sana namba.
Kwa nini alijuaje namba?
Kwa sababu Yani Snoop Dogg ilikuwaje mpaka akaanza kuongelea mambo ya namba?
Kuongelea mambo ya namba. Labda hata Babu Tale kutaka kujua kwamba msanii wangu ni mkubwa, ni huyu ndo anayeongoza kwa followers wengi, subscribers anao 5M, angalia views, ndo msanii kutoka Afrika, ukanda wa nini Sahara kule, kwa hiyo yeye ndo anaongoza Sub-Sahara, kwenye huko kwenye oh yeah.
Angalia subscribers, ana followers. Sub-Sahara, ukanda wa jangwa la Sahara.
Ni sasa hapo napaka pagumu. Umeona? Kwa akamwambia yeye ndo anaongoza, si Davido, si Wizkid, si nani.
Wakaona kumbe hawa akili yao
Wanaamini sana kwenye manamba namba sana. Akabidi aanze kushauri kwa sababu yeye alijuaje kwamba Diamond usilizike na namba, kwa sababu kila mtu anaweza kawa nayo. Leo wewe unajiona una namba kubwa, kutashangaa kesho mtu anakuja anabadilika, anakufikia au anakupita.
Sio kwamba wameshuka, hapana.
Sio kwamba umeshuka.
Ndio maana akamwambia sasa usiangalie sana namba.
Yaani usiangalie namba, wewe pambana kuzidi kuboresha zaidi, ila sio kuamini manamba yako ulionayo kwamba mimi ni bora kwa sababu mimi
Inawezekana wewe mwanangu kweli inawezekana umefikiria mbali sana kwamba ilikuwaje
mpaka namba mshikaji akajua namba zile.
na Diamond anapenda kuongelea manamba.
Manamba, sababu Diamond kikaa kidogo tu anaanza kuongea kwamba angalia hata namba za watu wa Wasafi. Namba jamani, naamini namba. Maana yake yaani anakuambia namba za Wasafi, anzia kwenye si Wasafi media zote zile, angalia subscribers walionao, followers walionao, angalia wasanii wake wote, au sema kwamba angalia namba za Wasafi.
Followers.
Alafu tuanze kubishana na watu maskini wa Mungu. Kwa kina Paula kuingia kwenye gang lenye namba kubwa ni faraja kubwa sana kwake.
Paul naye anajiona siku hizi naye ana namba.
Ana namba, yaani namba zinazidi kuongezeka.
Bwana Rayvanny hapa ameposti Paula na kuja na kusema kwamba I love you so much Bonnie, young and sexy. Yo guys, anasema it's my birthday. Alafu akamtagi pale Paula Kajala. Esma akaja akasema sasa ni birthday yako au yenu?
Hatuelewi. Hatuelewi sasa ni nani, kwa sababu ameanza ile caption ya kwanza ile aloandika.
Kwanza amesema I love you so much Bonnie, young and sexy. Yo guys, it's my birthday. Alafu akamtagi Paula.
Sasa hapo ndo wampoteana sasa kwamba ni Paula au ni wewe, ni yako au ni yenu.
Sasa hapo ni ya nani?
Mapenzi mtu anamvuruka mpaka anajikuta
No. Shangaa hata.
Wimbo gani Rayvanny asha kuimba kwamba okay, niko tayari nifunge mimi wewe ule. Si wimbo gani alimbaga nini? Maana yake ameshachanganyikiwa, mapenzi yamemvuruga, sema kwamba
Mbosso naye anasema dhambi zako nipe mimi, mimi nikupe sawabu zangu zote.
yani mimi yani zote wewe chukua tu mema leo yangu yote na Mungu ni hukumu kupitia mimi bana dhambi zake za huyu mtoto, mimi niko tayari kufa. Kama mapenzi yamemgaragaza, amesahau kama ni birthday yake, anamuunganisha kwamba tunashare siku moja. Anatamani wangekuwa wanashare siku moja ya kumkumbu ya kuzaliwa, maisha yaende burudani kabisa mlua. Mapenzi kasha kapenda katoto aka. Japokuwa Dulla Makabila anasema kwamba yule hana ndoa yule, hawezi akamuoa. Mimi napiga naye story sana. Ata posti sana.
Tapoti chana.
Chana. Paula haolewi mtu.
Sasa huyu hapa akasema kwamba hatumuelewi kaka, naona anapuyanga kweli kweli. Sasa kwamba nasema kwamba mimi naona ni yao, sio Rayvanny.
Ya wote.
Kwa sababu kwamba da Esma kwa kweli bora hata umuuliza.
Sasa kwamba umenichekesha sana we mdada, umeuliza swali kama langu aisee. Sasa kwamba good question cause now I think hii birthday tayari imeshakuwa ya wote. Sasa kwamba Esma ya wote dada yangu. Anasema kwamba mwingine anasemaje huyo? Anasema nyie huyu Rayvanny kashapagawa. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Young Love mara Bonnie mara Travis, yani hatuwaelewi hao watu. Sasa kwamba naona kama yao samahani, lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba kwa kweli swali zuri sana Esma, da watu hawa wanatuchanganya sana.
Haijulikani ni ya nani, ila ni ya Rayvanny ya Paula ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 7. Lakini Mapenzi anakapenda kwa sababu hata ukiangalia Paula picha zote anaposti yuko na bebi wake, na hapa naye post akiwa na bebi wake, wanajiita wakina Bonende, Side, sijui Sinde, si nani.
Sema ni Rayvanny amepagawa na mapenzi.
Sisi hatujui.
Sasa kwamba naomba nikuite na hapa Esma Platnumz, kwa sababu kwamba bora mama mkubwa utulizie, kwa sababu sisi wenyewe tunashangaa tu kijana kawaje tena.
Mahaba mazito.
Kwa sababu kwamba kijana kavurugwa haelewi kabisa.
Mapenzi mwache na enjoy.
Kwa sababu kwamba haki umenifanya niandike bila kutaka, Esma umenichekesha sana. Kwa sababu kwamba palipobaki ni mimi na wewe tumalize kona kama hawa watoto wafanyavyo.
Tumalize kona.
Yaani hawa nadhani huyu anataka kumchumbia Esma.
Okay.
Esma si vipi ndoa bwana eh?
Kashatulia na alisema kwamba amejipa mwaka mmoja ili aje aolewe. Alisema kwamba baada ya kuwa Dida amefunga ndoa, akasema kwamba na mimi mwakani itakuwa ni ya kwangu, au kama sio mwakani basi mwaka 2023.
Wajombo wanaofukuzia wapo tu.
Waweza kukosa. Unajua watu wanaangalia fursa kwamba yule mwanamke nikiwa naye ni mfanya biashara. Kwanza sifa siku hizi kwamba ni mfanya biashara anajitegemea. Kwa hiyo matumizi madogo madogo za kaniomba. Yaani kama ni pesa kuniomba ataniomba pesa kubwa ya kitu fulani. Lakini hela zisi ni 200,000, si shilingi ngapi, 50,000, 30,000 zinakuwa ni kwa ajili ya mwanamke. Yaani yeye anaweza kuafford yeye mwenyewe Esma kwa sababu ana biashara. Kwa hiyo wanaume wa hivyo wanakuwa ni wengi ambao wanawataka mwanamke ambaye tayari yupo kwenye mfumo fulani wa pesa, kujiingizia pesa yeye mwenyewe.
Okay, sio yule wa kila siku kuomba.
Una kila siku lazima unapotoka nyumbani uache kitu mezani. Tena uache aidha mnyama mmoja wapo, kama sio tembo basi wewe hata simba. Hatari mno au kifaru.
Huyu sasa kwamba jini chui. Oh my God, sasa kwamba anauza kamba za kujinyongea ni mnyororo, kwamba ni nyororo na laini hazichubui shingo. Faima maskini wa Mungu anateseka.
Na aje ajijaribishie za kamba za kujinyongea.
Hapa sio kwamba analengwa Faima maskini.
Aumie. Faima afanye maamuzi. Hamna namna. Sasa shatokea. Ashazoea na yeye mimi na mimi sasa. Atazoea tu. Yote ni maisha.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.